Unakosea wapi kwenye matangazo ambayo unatengeneza na mwisho siku unashindwa kuweza kuuza bidhaa au huduma yako? Unajua, unapoandika matangazo kuna sehemu moja ambayo ni muhimu sana, na huwa inasisitizwa sana kuhakikisha kwamba sehemu hiyo iko vizuri, na pindi unapokosea kuweza kuweka sawa sehemu hiyo, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa tangazo lako kutokufanya vizuri kwa walengo wako. Na maanisha unapokosea sehemu hiyo, walengo wako wanaweza ona tangazo lako lakini wasifanye chochote au hata wasilifungue kulisoma kama unavyodhani. Muda mwingine mpaka unaweza watumia inbox au hata kwenye email zao, lakini wasingei kabisa kufungua kusoma. Unadhani hiyo sehemu ambayo naizungumzia ni sehemu ipi sana sana kwa matangazo ambayo unayaandika? Kama umesema headline au kichwa cha habari, basi upo sahihi kabisa. Lakini kama umetamka kitu kingine, basi inabidi uweze kunisikiza kwa makini sana kwenye podcast ya siku ya leo. Nakumbuka mwaka 2018 kuna mwanafunzi wangu mmoja ambaye aliingia kwenye mafunzo ya uandishi wa matangazo. Na moja kwa moja alitaka aanze kufundishwa kuandika matangazo ya kuuza. Nilimwelekeza kwamba inabidi tuanze kwanza kujifunza namna ya kuandika headlines, lakini hakunielewa kabisa na kuona kama nampotezea muda. Kwa hiyo akagoma kabisa na kutaka tuanze moja kwa moja kwenye kuandika matangazo kwa ujumla. Sikutaka kubishana naye, maana nilishampa sababu nyingi sana za kwa nini ni lazima aanze na headlines. Basi bwana, nilimpa mafunzo ya kuandika matangazo kwa ujumla, na alipomaliza mafunzo yake nikamwacha aende sasa kufanyia kazi, maana alikuwa na moto sana wa kutaka kuuza bidhaa zake. Baada kama ya mwezi mmoja hivi kupita, alinipigia simu akilalamika apate matokeo mazuri ya matangazo ambayo alikuwa akiandika kwa ajili ya biashara yake. Na mimi kama kawaida nikamwambia, naomba unitumie matangazo yako matano ambayo umeyatengeneza na kuyashare kwenye platform zake. Alitumia matangazo yake matano, na nilipotupia jicho langu kwanza kwenye headlines nikaona ugonjwa alokataa kuutibu mwanzoni. Jumbe zake hazikuwa na shida sana, lakini vichwa vyake vya habari alivyonitumia kwenye jumbe, alivyovitumia kwenye jumbe zake vilikuwa vinakimbiza walengo wake au kutokuvuta wateja kabisa. Moja kwa moja nilimwambia kwa nini hapati matokeo yoyote, na alikuwa mpole kwa sababu mwanzoni alidhani headline sio issue sana kwenye matangazo. Kilichofuata ni kwamba ilibidi alipie gharama nyingine kurudi tena kufundishwa pale alipokuwa anapakimbia. Nakumbuka ilichukua kama wiki mbili hivi mafunzo ya headlines kukamilika, na baada ya hapo mambo yalianza kuwa tofauti kabisa kupitia matangazo aliyokuwa akiyatengeneza. Alianza kupata wateja kwenye biashara yake na hata watu walianza kumtafuta kwa ushauri wa kile alichokuwa anakifanya. Hii tunasema the power of headlines au nguvu ya vichwa vya habari kwenye matangazo. Ukiangalia tafiti zinasema kwamba headline ni sehemu pekee ambayo asilimia 75 mpaka asilimia 80 ya maamuzi ya mteja ya kununua huanza kufanyika. Yaani hiyo ndio sehemu pekee ambayo maamuzi ya mteja ya kununua bidhaa au huduma yako huanza kufanyika, asilimia 75 mpaka asilimia 80. Ina maana ukikosea sehemu hii kwenye tangazo lako, basi una asilimia ndogo sana ya tangazo lako kuweza kufanya vizuri, kama mwenzetu hapo juu ambaye nimeweza kuelezea kisa chake. Wataalamu wa waandishi wa matangazo wanasema kwamba unapoandika headlines au kichwa cha habari kizuri na ukaandika ujumbe wa kawaida au unasema body copy au ad copy, bado una nafasi kubwa sana tangazo lako kuweza kufanya vizuri zaidi ya mtu mwingine ambaye ameboronga kwenye kichwa cha habari au headlines na akaandika ujumbe mzuri. Wafanyabiashara wengi wanafeli hapa kwenye matangazo yao, ndio maana wanapoteza fedha nyingi sana kwenye matangazo yao. Wanashare sana matangazo, lakini watu hawatafuti au hawanunui kabisa. Na shida kubwa huanzia kwenye headlines zao, ukiachana jumbe zenyewe walizoandika. Headline yako ndiyo ambayo huanza kutengeneza mtazamo wa thamani kwa kile ambacho mlengo wako anaenda kukisoma. Headline ndiyo sehemu pekee ambayo ukiandika vizuri, basi unaweza kuongeza idadi ya wasomaji wa tangazo ambalo watanunua bidhaa yako kwa haraka zaidi, na hata kufanya tangazo lako kuwa shared sehemu tofauti tofauti, haswa kwenye mitandao ya kijamii na hata kwenye sehemu zingine ambazo kutegemea, mfano kama Google hivi. Kwa hii ni nguvu ya headlines ambayo ni muhimu sana kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara mjasiriamali kuweza kuiangalia katika mtazamo mwingine. Sasa unataka kujifunza kwa undani vitu vya kuzingatia kuandaa headlines zenye nguvu ya kuuza bidhaa zako kwa wepesi kupitia tangazo lako. Ungependa pia kujua aina 5 za headlines ambazo zitakusaidia kunasa wateja wako kwa haraka na kusoma tangazo lako.
Kama basi utakuwa unahitaji huduma hiyo ya kuweza kufundishwa, karibu darasani, naomba tuweze kuwasiliana inbox ili niweze kupa maelezo sahihi ya namna ya kuweza kuingia kwenye hii program ambayo ni Copywriting Skills Program. Coach Lazaro speaking, nategemea kuweza kuona inbox, tuyajenga na kuweza kuelekezana namna ya kuweza kusaidiana hasa kwenye kuandishwa matangazo ambayo yatakusaidia kwenye kuuza bidhaa au huduma yako katika biashara ambayo unaifanya. Na hii inakusaidia vile vile kuongeza mauzo.